Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Nay wa Mitego. Huyu ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Hapa nakuwa namzungumzia ex-girlfriend wake Shamsa Ford. Sasa Nay amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kumwombea Rashid au Chid Mapenzi msamaha kwa Shamsa, Shamsa aweze kurudi kwa mume wake. Watu wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kimemsukuma Nay mpaka kuweza kumwambia Shamsa amsamehe Chidi na waweze kurejeana. Ni kwamba anahisi kwamba Shamsa atakuwa anamhitaji yeye, atakuwa anamdanga, au tu ana jambo la siri ambalo linaendelea kati ya Nay wa Mitego pamoja na Shamsa Ford. Baadhi ya watu kama vile wamebaki midomo wazi kuuliza nini kinaendelea. Kama unakumbuka tulikujuza kuhusiana na story ya Shamsa Ford na aliyekuwa mume wake Mr. Rashid almaarufu kama Chid Mapenzi. Chidi amekuwa akimlilia sana Shamsa, anasema amevumilia, ameshindwa, anamhitaji Shamsa aweze kurejea nyumbani, lakini yote ni yote Shamsa hajaweza kujibu. Sasa Nay wa Mitego aliposti picha ya Shamsa Ford na kuandika cousin, akamtagi pale Shamsa Ford. Wanasema samehe 7 mara 70, tafadhali msamehe mwenzio, amekiri makosa, rudi kwa mumeo bana, tafadhali tafadhali rudi kwa mume wako. Umeona, akawa amemwandikia vile. Watu mbalimbali wakaenda pale kama kudropisha comment kumwambia kwamba wewe naye Nay unatafuta kiki tu, amsamehe, hata akishamsamehe wewe itakusaidia nini? Kwa kila mmoja akawa anajaribu kuweza kufikisha ujumbe wake katika ile comment ya Nay wa Mitego. Lakini tukienda kwa upande wa Shamsa, hajaweza kujibu kitu chochote kile kwamba naweza nikamsamehe Rashidi, naweza nikafanya hivi, ila ameweza tu kuposti video akiwa yuko anakatika huko Instagram, anacheza, hajali wala hafikirii nini ambacho kimemtokea mwenza wake, ambacho labda kwa upande wake labda anahisi anaweza hata kukaa akalifikiria akazungumza naye au akatoa jambo lolote lile, lakini kwa upande wake yeye ameonekana kama vile utajiju bwana, wewe si uliniacha, si ulijifanya mjanja. Na nahitaji kupata comment yako kwa upande wako, wewe unalichukuliaje hili swala la Shamsa Ford pamoja na Nay wa Mitego? Unalizungumziaje Nay wa Mitego kuweza kwenda kumpa ushauri au kumsihi Shamsa Ford aweze kurudi kwa mume wake? Wewe unalizungumziaje? Lakini ikumbuke kwamba wawili hawa waliwahi kuwa na mahusiano ya muda mrefu kabla ya Shamsa Ford kuingia katika ndoa na Chid Mapenzi. Shamsa Ford alikuwa ni mwanamke wa
My best friend, how are you? How are you? My best friend, how are you, baby?
Shamsa Ford alikuwa akidate na Nay wa Mitego na walikaa muda mrefu sana katika mahusiano, na mahusiano yao yalikuwa pambe kweli kweli. Wakawa na posti kwenye Instagram huko, unawaona wako busy wana posti vitu kama hivyo. Mambo mengi sana walifanya, lakini mwisho siku kama ambavyo unajua siku zote
Kiss basi na mimi.
kitu kinanisa hapa, sijui kitu gani.
I love you, Nancy. I love you, baby. Auntie, umelisi rangi ya auntie yako.
Yes, walikaa kwa muda mrefu sana katika mahusiano yao, na nakumbuka kipindi hicho wapo katika mahusiano ndo Nay wa Mitego mwanamke wake ambaye alizaa naye alikuwa amemtelekezea mtoto. Kwa hiyo Shamsa alikuwa ni miongoni mwa watu wa muhimu sana kwa Nay wa Mitego, alimlea yule mtoto. Kuna mtoto mmoja wa kiume wa Nay ambaye alizaa na mwanadada mmoja anaitwa Siwema, ni mfanyabiashara kutoka huko jijini Mwanza. Kwa hiyo alikuwa naye katika mahusiano, lakini yule Siwema akawa tabia zake zinaonekana kama sio nzuri. Nay wa Mitego akaenda akamchukua mtoto wake akiwa mdogo kweli, mtoto kama na miezi 3, akaja kumlea. Mtu ambaye alimlea yule mtoto alikuwa ni Shamsa Ford, na alimlea vizuri sana, na ilifikia wakati mpaka watu wakawa wanasema kwamba Shamsa Ford anataka kubadilisha dini aweze kuolewa na Nay wa Mitego, awe Mkristo aweze kuoana na Nay wa Mitego. Lakini kama ambavyo unajua mahusiano mengine kama mahusiano haya ya mastaa wetu, unakuta leo asubuhi wapo katika mahusiano, jioni wameshaachana. Kwa mwisho siku waliachana na kila mmoja akashika 50 zake, kila mmoja akawa na mahusiano yake. Kwa mwisho siku Shamsa Ford akawa ameangukia kwenye penzi la Chidi Mapenzi, unajua. Kwa hiyo alienda na mahusiano na Chidi Mapenzi, mwisho siku wakaamua kuoana. Mwaka 2017 ndo akawa amefunga ndoa. Nirejea tena kupita katika ule ujumbe ambao aliuandika Chidi Mapenzi ili kuweza kumwambia Shamsa, alafu tuzungumze, tuendelee kupata maoni yako katika hichi ambacho amekifanya Nay wa Mitego. Chidi aliposti picha ya Shamsa na kuandika kwamba sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi. Na kukumbuka sana Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndo sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama.
Sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, wewe ndio msiri wangu na kukumbuka mama, familia ni kila kitu. Da, akawa ameandika vile, lakini watu wakawa pale wanampa pole kama ambavyo nimekujuza katika story iliyopita. Watu wakawa wanampa pole, Rashidi bwana, cool down bwana, wewe ni mwanaume, usimlie mwanamke hivyo, mtafute private muonane basi muweze kuzungumza. Lakini ni kweli unajua kuzungumza na mtu katika mitandao na kumpigia simu au ukaenda anapopatikana mkazungumza mkayajenga, kipi ni bora? Mastaa wetu tena muda mwingine wanakosea hapa, yani unakuta tofauti zao za ndani au hata kama kuna jambo wanataka kulifanya wanalileta katika mitandao, ambapo ilistahili walianzie ndani, likishindikana labda ndo lije katika mitandao, au labda nao lao limeshindikana, hatuwezi jua. Lakini tuliona kile alichokiandika Chidi Mapenzi, tumeona alichokuja kumsihi Nay wa Mitego. Wewe hili la Nay wa Mitego kumuomba ex wake aweze kurejea na mume wake, wewe unalizungumziaje? Lakini da, mambo ni mengi, muda hautoshi kiukweli. Kila mmoja amekuwa akilizungumza kwa upande wake. Nikasema si mbaya nije nikujuze nawe pia. Lakini kwa upande wa Shamsa Ford hajaweza kujibu chochote kile. Watu wamekuwa wakimtagi kweli, wengine wanaposti ile screenshot ya Chidi wakimwambia Shamsa njoo uone alichosema mume wako, lakini Shamsa hakomment chochote wala hazungumzi chochote. Hii ni kuonesha namna gani ambavyo amedharau na kuchukulia poa kile ambacho amekifanya Chidi, kwa sababu tayari anafahamu alipo, anafahamu namba yake ya simu, anaweza akampigia, wanaweza wakaonana. Kwa nini alete katika mitandao? Hiyo ndio imetafsirika kama vile dharau. Na alichokifanya jana Shamsa Ford, alikuwa akiposti picha amevaa kipensi kule Instagram, anakatika kweli kweli, anasema ana kipaji kingine cha kuwa dancer, kwa hiyo maisha mengine wacha yaendelee. Kwa hiyo da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Endelea kutufuatilia, tutazidi kukujuza mengi ambayo yameendelea kutokea. Kubwa zaidi ni wewe kuweza kukaa na YouTube channel yetu ili uzidi kuyafahamu mengi. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.